Tunapozungumza sheria ya kiserikali, nilikuwa nasema hii ni sheria ambayo inaitwa Indian Succession Act, kwamba ni sheria ya mirathi ya India ambayo ya mwaka 1865.
Okay.
Kimsingi sheria zetu nyingi sisi Tanzania tumedhirisi kutoka Uingereza.
Okay.
Lakini tukumbuke Waingereza kabla hawajakuja Tanzania walienda India. Kwa hiyo utajikuta sheria nyingi ambazo zilikuwa zinatumika India kipindi kile ndio zinatumika hapa sasa hivi. Kwa hiyo tunapozungumzia Indian Succession Act ya 1865 tunazungumzia ndio sheria yenyewe ya kiserikali tunayozungumzia hapa. Kwa hiyo kwa mujibu wa sheria hii inasema wale watu wote ambao mali zao hazitosimamiwa na sheria za Kiislamu au sheria za kimila, basi wao wataangukia kwenye kundi hili la sheria ya kiserikali.
Okay. Serikali, yes.
Tukasema watu wote ambao mali zao hazitosimamiwa kwa utaratibu wa sheria za Kiislamu au sheria za Kikristo.
Kidini. Okay.
No, sio Kikristo, kwa maana sheria za kimila. Kwa hiyo zote zitaangukia kwenye sheria hii ya kiserikali.
Ya serikali.
Kwa hiyo tunaweza kukuta hapa watu wote ambao hawatumii hiyo. Kwa hiyo hata Muislamu ambaye amekana kwamba japo mimi Muislamu lakini nikifa mali yangu sitaki simamiwa kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu, atakuja kuangukia hapa.
Kwa serikali.
Yule mtu ambaye wa kimila ambaye amekana kwamba mimi sitaki mila itumike kugawanya, ataangukia hapa kwa serikali.
Hapa.
Kwa hiyo ukisoma sasa sheria hii kwa ujumla wake yenyewe haijaweka tuseme mtengano wa namna ya kurithi watu.
Inasemaje sasa? Okay.
Utaratibu wake huko mmoja, wanasema kama kutakuwa, tuchukule mfano aliyefariki ni mume, ina maana kaacha mke na watoto au na mtoto.
Okay.
Anasema 1/3 ya mali za marehemu itaenda kwa mke, ya mali ya marehemu itaenda kwa mke.
1/3 itaenda kwa mwanamama. Okay.
Alafu 2/3 ile iliyobaki yote itaenda kwa watoto.
Hata kama kwa ngapi?
Kwa maana hata kama kwa watano, sita, wakawa wanawake, wanaume, wote zitaenda kule, na zikishaenda kule hii 2/3 watagawana sawa sawa watoto wote bila kuangalia jinsia yao wala umri wao.
Wow.
Kwa hiyo kwa mfano marehemu kaacha 900,000 au mali yenye thamani ya 900,000.
Okay.
Kwa hiyo ili uelewe 1/3 ni ngapi, maana yake ugawe mafungu matatu yaliyokuwa sawa sawa. Alafu katika mafungu matatu ya 900,000 maana tunapata 300,000 tatu katika mafungu.
Kila moja 300,000 ile eh?
Kwa maana sasa itakuwa ile 300,000 itaenda ndio 1/3 itaenda kwa mjane, kwa mke wa marehemu haiguswi.
Kwa mama mwenyewe haiguswi. Yeah.
Alafu 2/3 inayobaki, ina maana kama 2/3 maana yake ni 600,000.
Yale ndiyo ile lobaki.
Iliyobaki itaenda kwa watoto. Kwa hiyo watu watagawana sawa sawa.
Watajua wenyewe. Kwa sawa. Kama wako wanne basi mbili mbili, haya.
Watagawana wao.
Okay.
Lakini endapo huyu marehemu kwa maana ya mume hajaacha watoto, kaacha mjane, kaacha baba, mama na wandugu wengine, sheria hii inasema mali zitagawiwa nusu kwa nusu.
Ndio. Na mama.
Nusu moja yote itaenda kwa mjane na nusu inayobaki itaenda kwa ndugu, wazazi na watu wengineo kama hakuna watoto.
Okay. Ndio. Okay. Kama hakuna watoto.
Kwa hiyo utaona kwamba sheria hii yenyewe ambayo ya kiserikali inamtambua mtoto kama mrithi namba 1 wa mali ya baba yake marehemu. Kwa hiyo ina maana sasa nini kinatokea kinachotakiwa sasa baada ya huyu marehemu ambaye ana mali ya mali yake ambayo anatumia sheria ya kiserikali, baada ya kufariki tunajiuliza ameacha wosia au hajaacha wosia?
Wosia.
Maana lazima tuelewe utaratibu utatumika endapo tu marehemu hajaacha wosia, kwa sababu marehemu akishaacha wosia maana yake namna ya mali zake kugaiwa zote zitakuwa tayari imeandikwa, hiki kiende kwa fulani, hiki kiende kwa fulani.
Wosia. Okay. Hichi kiende kwa fulani, sawa.
Lakini kama wosia hakuna, ndio mgawanyo utakuwa katika staili hii.
Unaenda kwenye serikali.
Kwa hiyo namna gani ya kufanya ndio tulizungumza toka mara ya kwanza, utabidi uende kwa hadi kama hajaacha wosia, manake mtampendekeza msimamizi wa mirathi kwenye kikao cha familia. Baada ya hapo mtaenda kuthibitishwa mahakamani. Huyo hapa atapewa fomu maalum mahakamani, atatambuliwa kama wewe ndio msimamizi wa mirathi ya fulani bin fulani. Alafu mrithi msimamizi wa mirathi ndio ana jukumu la kufuata hizi taratibu kwamba kujua huyu anapata nini na huyu anapata nini.
La kusimamia. Okay.
Kwa hiyo kundi la pili la sheria tunasema ile sheria za kimila.
Okay.
Sasa hizi sheria za kimila kimsingi ni zile sheria ambazo zinasimamia mila na tamaduni ya jamii fulani, sio kabila kama watu wengine wanavyofahamu. Inawezekana kuna ukanda fulani, tuchukue kwa mfano kama ukanda wa Ziwa una makabila mengi, lakini inawezekana wakawa na tamaduni zinazofanana.
Okay.
Kwa hiyo wao inawezekana wakawa na utaratibu wao wa namna ya kurithi. Kwa hiyo tunaita kwamba huo ni namna ya kurithi kimila.
Okay.
Kwa hiyo sasa kimila pale tunatofautiana kidogo na serikali. Kwa nini? Kimila wao wenyewe pia wana makundi matatu ya uwarithi.
Okay, makundi yako matatu. Yule ambaye anaweza akarithi.
Kwa maana kwa hiyo kuna mrithi au warithi wa daraja la kwanza, kuna warithi wa daraja la pili na warithi wa daraja la tatu.
Okay. Ndio. La tatu, okay.
Warithi wa daraja la kwanza kwa mujibu wa sheria hizo za kimila ambazo zinatambulika, zenyewe zinasema huyu lazima awe mtoto wa kiume kutoka Mke wa kwanza kama mwanaume huyu marehemu alikuwa na wake zaidi ya mmoja.
Okay. Mmoja. Okay.
Tunafahamu sheria za kimila zinaruhusu kuwa na wake hata 100. Sheria za kimila hazina ukomo wa kurithi.
Okay. Ndio, ndio.
Kwa hiyo
Kwa hiyo kwenye situation kama aliyosema Ruba hapa, kwa hiyo sasa mke wa kwanza ndio alikuwa na haki na kwa mtoto wa kiume, mtoto wake wa kiume.
Asa yes, tofauti yake sasa ile aliichukulia kwamba kati kulikuwepo na ndoa ya Kikristo.
Ya Kikristo, yes.
Lakini sasa tungegeuza ile ikawa hii ni ya kimila, sasa tungesema okay, huyu marehemu alikuwa na wake wangapi?
Ya kimila, yes. Mtoto wake wa kwanza, yes.
Kama ana wake wawili watatu, tunaanza kujiuliza huyu mke wa kwanza alikuwa na mtoto wa kwanza wa kiume?
Mtoto wa kiume
Kama yupo, maana yake huyu ndo anakaa kwenye kundi la umrithi wa daraja la kwanza. Maana yake yeye atapata kikubwa kuliko wengine wote.
kwanza, okay. Wote. Bwana, hii ndio
Sawa? Na kama sasa tuchukulie huyu mke wa kwanza hakuwa na mtoto wa kwanza wa kiume, tunaangalia mtoto wa kwanza wa kiume yoyote katika wake zake wote marehemu.
Ndio.
Kama yupo, huyu ndo anakaa daraja la kwanza, kwa hiyo anarithi kikubwa kuliko watu wengine wote.
Okay. Wote.
Alafu warithi wa daraja la pili hawa ni watoto wote wa kiume bila kujali amezaliwa nyumba ya kwanza, nyumba ya pili.
La pili.
Hawa ndio wanakaa daraja la pili ambao wanapata kikubwa, lakini hawezi kumzidi mrithi wa daraja la kwanza.
La pili, okay. La kwanza.
Alafu daraja la pili hii ndio wanakaa watoto wote wa kike.
Ndio. Daraja la pili, la tatu, la tatu.
La tatu, hii daraja la tatu
Kwa la kwanza nakaa yule wa kiume wa kwanza, la pili inakuwa ni watoto wa kiume wote, na la tatu inakuwa watoto wa kike.
wa kwanza wa kiume wote, wa kike wote. Kwa hiyo hili tunasema ndo daraja la chini kabisa katika mirathi ya kimila.
Okay. Kimila. Yes.
Kwa hiyo hao wanapata share ndogo zaidi kuliko wale watoto wote.
Wale wa daraja la kwanza.
Angalizo, lazima tufahamu kwenye sheria za ardhi, sura namba 5 ya sheria ya ardhi namba 5 mwaka 1999 kwa ilikuwa imefanywa marekebisho kwa sababu zamani kulikuwa na watu ambao hawaruhusu watoto wa kike kurithi ardhi, na walikuwa wanatumia mfumo huu ambao nimeutaja hapa kwamba mtoto wa kiume ndo anafanya 1 2 3.
Ndio. Okay. Wa kimila.
Lakini sasa kulikuwa na mabadiliko kusema kwamba inapokuja swala la mirathi ya mali ya ardhi hakutokuwa na utofauti wa kijinsia.
Ardhi. Ndio.
Kuna historia kubwa, watu walienda huko mahakamani na nini, baadaye ikapelekea sheria kubadilishwa.
Okay. Okay. Kubadilishwa.
Kwa hiyo sasa utaratibu wa kumiliki mali kwa za kimila nje ya ardhi, sawa? Utaratibu unafuatiliwa kwa sababu hujabadilishwa mpaka leo.
Leo.
Daraja la kwanza, la pili na la tatu.
Okay.
Inapokuja hiyo mali inayorithiwa, mfano marehemu kaacha nyumba au mama yake nyumba yoyote hii tunasema ni ardhi.
Ardhi, ardhi ndio.
Sawa mpaka hapo. Kwa hiyo kama ubishi au watu wanabishania nyumba, basi lazima tufahamu kabisa kwamba hapa sasa sheria imesema haizingatii haya madaraja.
Sheria imesema haizingatii masuala ya jinsia. Sawa. Sasa
Angalizo la mwisho kabla ya kulimaliza, maana yake hapa nimezungumzia mume. Lazima tufahamu kwamba kuna utaratibu ambao tunaukosea.
ndio.
Iwe sheria ya kiserikali, iwe sheria ya kimila au sheria ya Kiislamu kama nitakuja kueleza hapo baadaye.
Okay. Au ya kimila au ya Kiislamu.
Yani marehemu yani huyu mtu akishafariki, watu wanachukulia hii nyumba yote ya marehemu.
Yes.
Hapa lazima ifahamike anayerithiwa ni marehemu.
Ndio.
Kwa hiyo kama kuna mchango wa mwanamke ambaye huyu ni mjane kwenye kupatikanaji wa hiyo mali, inatakiwa kwanza itolewe fungu lake pembeni, alafu baadaye hii mali ambayo ya mume ambaye marehemu ndio anayerithiwa ndio ifuate mtiririko huu.
Yaani kwa lugha nyepesi wakili, hapo nilivyokuelewa kwamba kwa mfano mimi mke wangu ndo Batuli.
Sawa.
Kumbe Batuli wakati tunajenga nyumba alitoa mchango wake, akajenga bati juu wakati mimi najenga.
Sahihi kabisa. But yes.
Kwa hiyo yeye anatakiwa arejeshewe kiasi chake cha bati ile.
Cha kwanza, kwa sababu alikuwa nje ya kuwa mke wako, alikuwa ni tuseme partner wako au mwenza wako katika masuala ya kiuchumi.
Apewe. Amepata kutengeneza. Okay, kwa hiyo atolewe arudishiwe.
Sasa kwa hiyo itolewe kwanza, itathminiwe hii nyumba ndiyo ya marehemu. Je, katika hii nyumba alijenga kwa pesa yake peke yake?
Okay. Kuna mchango.
Hakuna mchango wa huyu mwanamke?
Okay.
Kama mchango upo, inatakiwa kwanza itathminiwe mchango wa huyu mke, ikae pembeni, alafu iliyobaki ndiyo mke awe na hiyo utaratibu sasa wa kurithiwa uanze, kwa sababu masharti ya kurithi lazima kuwepo na mali ambayo mali ilikuwa inamilikiwa na marehemu.
Okay, sawa.
Na pili, tujiridhishe huyu marehemu, huyu mtu kweli kafa, kwa sababu hatuwezi kufanya urithi kwa mtu ambaye hajafa.
Okay. Hajakufa.
Sasa matatizo mengi tunayafuatilia mahakamani na sehemu zingine, utajikuta mtu akishafariki pale, basi moja kwa moja mwanamke anawekwa pembeni, anahesabiwa tu kama unarithi utarithi hiki, bila kusema wewe ulichangia nini na tuweze kukitoa.
Okay. Kitu gani? Haya, bwana, sisi tunashukuru sana Wakili Omar kwa ufafanuzi uliokuwa bora. Mimi binafsi yangu niwe tu mkweli. Yaani leo nimeongeza vitu kweli kweli, yani zile nondo na sumu za kisheria nimeziongeza hapa.